Utaisoma vizuri.
Kanunua gazeti bwana.
Uchumi wazidi kuimarika. E bwana, serikali yaagiza wananchi kuweka akiba ya chakula. Serikali yaagiza wananchi kuweka akiba ya
Akiba akiba
Ya chakula.
chakula.
Hey! Day to day.
Mpaka serikali inakwambia uweke akiba,
Hapana.
mpaka serikali inakwambia uweke akiba, ujue hali sio hali, ujue hali sio hali
Na akiba haiozi.
Mabadiliko tabia nchi ni kitu ambacho waga tukizingatii sana.
ya tabia nchi. Yeah, tunachukulia poa.
Na nadhani hili tamko linakuja kwa sababu ya msimu, ili tupunguze kulalamikiana.
Ndio, tupunguze kulaumiana, lakini hicho chakula ambacho tunacho, yeah, hicho chakula ambacho tunacho pia tukitunze, tukitumie taratibu, mos mos.
Kulaumiana. Haya mambo ya Disemba haya. Taratibu. Yani Krismasi nyama sita, mtu mmoja nyama sita eh?
Nyama sita kama unapika ndizi sawa.
Sita. Familia nyingi za kibongobongo nyama tatu bwana.
Nyama tatu eh?
Waga ni vile vitatu.
Sasa si sikukuu, tatu ni
Vipande vitatu.
Waga ni vipande vitatu.
kawaida, tatu ni kawaida.
Tatu si kawaida. Sasa tarehe 25
Si sikukuu.
Kwa hiyo sikukuu unaongezewa vitatu.
Unaongeza vitatu
unaongeza vitatu
Kwa hiyo vinakuwa sita.
ili watu waifili sikukuu.
vinakuwa sita. Sita pilau na ndizi mbivu na Pepsi.
Na ndizi.
Umeenda
Ndizi imepikwa na vitu vya ndani vile.
ewe urumbo.
Utumbo
Yaani uzuri bwana, huu ni msimu wa sikukuu. Mimi waga nasema mtazitaja biriani zenu, ila bwana msimu huu ndio utajua kwa nini pilau iliitwa pilau.
Yani tambo la pilau utalijua.
Heshima ya pilau. Yaani nakwambiaje? Fanyeni yote nyumbani kwako kama mzazi, we pika hata biriani, pika nini, choma kila kitu. Kama hamna pilau watu wanaona da,
Hiyo
Kwa sababu unajua
hii sikukuu haijakamilika.
haijafika sikukuu.
sababu?
Pilau ina nini?
Dalali, unajua sababu?
Wewe achana shaba wewe.
Yani pilau halina siri. Yani likipikwa watu wanajua nini, linavuruga mtaa.